Naam, tumehudhuria hapa katika maadhimisho ya kuapishwa kwa mara 63 kwa mawakili wa Mahakama Kuu ya nchini Tanzania. Yamezungumzwa mengi na ziko changamoto nyingi ambazo mawakili wapya hawa wanakwenda kuzikuta wanapokwenda sasa kutetea watu katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Nakwenda kuzungumza sasa na baadhi ya watu hapa ambao kimsingi wameapishwa leo na ningependa nijue pengine wanakwenda kufanya nini. Labda nianze na dadangu hapa, maua ni mengi sana. Kwanza hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Daipa Beatrice Londo.
Mimi na maswali mengi sana kwa mawakili wapya, lakini naomba nikupe swali moja tu wewe.
Ndio.
Umeapishwa leo kuwa wakili, lakini uzoefu wangu unanionyesha mawakili wengi mkiapishwa mnakaa Dar es Salaam, hamuwezi kwenda kwenye mikoa mingi huko ambako kuna shida kubwa za watu.
Ndio. Ndio.
Wewe unakwenda kukaa Dar es Salaam ama utakwenda mikoani, lakini unafikiri kwa nini mkae Dar es Salaam kwa wingi?
Kikubwa ninachoona kwa nini tunakaa Dar es Salaam, kikubwa kwamba ukiangalia Dar es Salaam ni mji ambao umeendelea kiteknolojia, kila kitu, kiusafiri nini, tofauti na ukienda mikoani. Naongea kwa experience kwa sababu mwaka 2016 kama sikosei nilikuwa Ifakara. Ifakara, you can imagine ule mji kulikuwa na mawakili almost kama wawili tu. Umeona, kwa unakuta na kuwa na kesi nyingi tofauti na Dar es Salaam, umeona? Lakini kikubwa naona kwamba na ile pia perception kwamba tumekalili kwamba Dar es Salaam tutapata kesi kubwa, yani kwamba issue ziko Dar es Salaam, maofisi makubwa makubwa tofauti na nini na mikoani, kwamba mikoani bado yani ukipata kesi unalalamika ni kesi ndogo ndogo, labda watu wamegombana kwenye migogoro ya ardhi, watu wamegombana kuhusu mifugo, lakini kwamba zile kesi kubwa labda makampuni manini hakuna. Hiyo ndo shida ambayo iliyopo.
Okay.
Ya hiyo ndo sababu kubwa.
Kwa hivyo unafikiri kinachowakimbiza mawakili kutokwenda vijijini ni ule mzigo?
Ni mzigo pia ni mazingira, na pia tunasema kwamba kesi zile nzito, kesi kubwa, yani zile issue tunasema issue kubwa kubwa na kunakuwa hamna. Ila pia ni perceptive kwamba kikubwa ni kuweza tu kufanya nini, kuendelea kutugaia elimu at least kwa tunazunguka. Ni kweli kabisa mikoani watu wengi sana wana shida kiukweli. Mimi nimezunguka, nimeenda Ifakara, nimeenda kuna sehemu nimeenda unaona kabisa kuna uhitaji wa wanasheria, lakini tuna ile perceptive tayari kwamba tunaamini kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu.
Nakushukuru sana na hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, ni muhitimu huyu wakili msomi, wakili mpya kabisa wa Mahakama Kuu ya Tanzania, na bado naendelea kuzungumza na wahitimu mbalimbali. Nakutana hapa tena na wakili mpya, wakili msomi mwingine huyu ambaye nafahamu anaitwa Onesimo Olengurumwa. Onesimo, kwanza hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Nimefurahi na nipende kuwashukuru wote waliosaidia changia sisi kuwepo hapa kama mawakili wapya katika shughuli hii ya leo.
Ndio. Nashukuru. Mimi na swali moja tu kwako ili nisikuchoshe, maana ni siku ya furaha. Umeapishwa sasa leo umekuwa ni wakili, lakini Tanzania nakufahamu kama ni mtetezi wa haki za binadamu. Je, wewe kuwa wakili leo inakuongeza makali sasa kuwa zaidi kwenye masuala mazima haki za binadamu ama inafanya nini?
Ina mambo mengi. Kwanza inaniruhusu sasa mimi kwenda kukamilisha shughuli zote zile ambazo zinapaswa kufanywa na wakili au na mtu aliyesomea sheria. Maanake kuweza kwenda mahakamani, kuendesha mashtaka na shughuli zingine zote ambazo zinaendana na kazi hizi za uwakili. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba mimi kama mtetezi wa haki za binadamu ambaye nimekuwa pia nikitumia mahakama kwa kupitia mawakili wengine, sasa nitakuwa ninakwenda mwenyewe na kutetea watu mahakamani, lakini pia nitakuwa nina uwezo wa kutumia taaluma yangu hii kuishauri mahakama, kuisaidia mahakama kutenda haki kwa njia mbalimbali katika mashauri mbalimbali yao ya haki za binadamu, yao yasiwe ya haki za binadamu. Yeah.
Mimi nikushukuru, nimesema sitaki kukuchosha sana leo. Asante sana Onesimo na hongera sana.
Asante sana.
Naam, ni Onesimo Olengurumwa. Huyu ni mwanaharakati wa masuala ya haki za binadamu, lakini bado ninazidi kuwatafuta tu mawakili wasomi wapya ili nizungumze nao mengi. Aliyekaa na mimi nitakaa. Wewe leo ni mheshimiwa sana. Mimi naomba niketi na wewe. Kwanza habari ya leo.
Asante, nzuri sana.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Faisal Abubakar Kahamba.
Niseme tena hongera sana.
Asante sana.
Mimi kama nilivyosema nikae kabisa.
Ndio.
Nina maswali mengi sana kwa mawakili hasa mnapokuwa wapya hivi.
Sawa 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 sawa.
Kuna kitu mnaita legal representation kwamba kila mtu anayo haki ya kutetewa.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Lakini kuna watu bado hii leo wanahangaika na kesi, wanahangaika na shida za kutetewa na hawatetewi. Wewe ni wakili mpya, hili unaliweka wapi? Unakwenda kutetea watu, unakwenda kuwa kama mawakili wengine, utakaa mjini upige pesa?
Mimi naenda kutetea watu kwa sababu kazi ya wanasheria sio biashara, ni huduma. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi naenda kutoa huduma Najua unapotoa huduma nzuri na pesa zitakuja. Watu wengi wanatanguliza pesa, wanaacha ile misingi hasa ya uwakili. Wakili ni kutoa huduma kwa jamii. Obvious, ukishatoa ajira, ukishatoa huduma, pesa inakuja automatic. Lakini watu wengine ambao wanashindwa kuwakilishwa labda kwa sababu hawana pesa, ni kwamba kutokana na ufinyu wa elimu. Kwa wale ambao hawana pesa wanaruhusiwa kwenda kwenye vituo vya misaada ya sheria. Kwa mfano ukienda kwenye chama cha wanasheria TLS, wanatoa msaada wa kisheria bure. Kwa hiyo ukimuona mtu anasema kwamba yeye hajapata msaada wa sheria, basi ujue huyu anakuwa hajapata knowledge au elimu ya kujua wapi aende kutokana na uwezo wake wa kimfuko.
Kwa kikubwa hapa ni elimu tu basi, kwamba hajajua. Ndio.
Jamii inatakiwa ielimishwe kwamba usipokuwa na pesa unatakiwa kwenda kwenye vituo ambavyo vinatoa msaada wa kisheria.
Kabla ya kuwa wakili umepractice kwa muda gani ukiwa kama mwanasheria?
Mimi mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi na miaka 15 nimefanya kazi kama hakimu. Sasa hivi ni hakimu kazi mwandamizi mahakama ya mkoa wa Singida.
Mimi nakupongeza sana chief.
Asante sana, asante.
Mungu akubariki sana na karibu sana ukatetea wanyonge tafadhali.
Asante sana.
Shukrani sana. Naam, ni timu nyingine ni hakimu huyu, lakini sasa anakwenda kupanda zaidi kwenye swala la hakimu. Bado na watafuta mawakili wako wengi sana leo, wako 166 wameruhusiwa leo kwenda kutetea watu mahakama kuu. Nakutana na dada mwingine hapa aliyekaa na mimi nitakaa. Dada, kwanza hongera sana.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Priska Yohana Nchimbi, wakili Priska Yohana Nchimbi.
Maka nimefurahi kuanza na jina wakili Priska. Wakili Priska, maswali ya mawakili ya kuuliza milioni nao mengi sana, lakini wewe kama wakili mpya unakwenda kufanya nini ambacho pengine kilikuwa ni kizuri kikifanywa na mawakili wengine ama kilikuwa hakifanywi kabisa?
Mawakili wengine tukimaanisha wenzetu waliotutangulia wamekuwa wakifanya kazi kubwa, na kama alivyosema Jaji Mkuu na watu wote walioongea hapa, jukumu kubwa la mawakili ni kuhakikisha haki inatendeka. Wakili kama afisa wa mahakama ni lazima ahakikishe kwamba haki inatendeka. Mahakama haiwezi kufanya haki peke yake, inamtegemea afisa wa mahakama anayeitwa wakili. Kwa hiyo wakili kazi yake kubwa na kazi ambayo ya kwanza anatakiwa kwenda kuifanya ni kusaidia mahakama kuwapatia watu haki. We are there ili watu wapate haki zao kwa wakati na kwa muda. Ndio maana unaona wanasema kwamba wakili ana majukumu kwa makundi kama manne: kwa jamii, kwa mahakama, kwa mawakili wenzake na kwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hao watu wote wananitegemea mimi kama wakili mpya sasa niende nikaongeze nguvu. Sisi tunaenda kuongeza nguvu, tayari mawakili wapo. Kwa vile vitu vyote ambavyo wanasema kwamba mawakili wawe na nidhamu, sisi tunaenda kuongeza nguvu pale ambapo mahakama inapungua nguvu kidogo.
Swali la mwisho kwangu, inabidi nikupendelee mawili. Ni mdada, na kuna kati ya makundi ambayo yanaonewa sana na yanaonekana kuteseka sana mahakamani ama kunyimwa sana, kuminyiwa sheria ni wanawake, masuala mazima ya mirathi, unyanyapaa, ukatili. Umejipangaje kwenda kuwasaidia wanawake wenzako ambao ndio kundi kubwa ambalo kimsingi linalalamika sana kuonewa?
Inawezekana kwamba wanawake wanatajwa sana kuwa wanaonewa, lakini mimi naamini kwamba tunatoka kwenye huo mfumo sasa hivi. Tunaondoka, na sisi wanawake wapya ambao tunaingia kwenye mfumo tuko tayari kuwasaidia. Tunaenda kufanyeje? Kuna mambo ya pro bono, kuna mambo ya kesi ambazo ni za kusaidia, kesi za kusaidia. Tumeambiwa hapa leo na Jaji Mkuu ya kwamba hamna kazi, lakini njia mojawapo ya kuitumia professional yako ni kuhakikisha kwamba unaenda kuwasaidia wale ambao hawana kipato. Kwa hiyo mimi nitaungana na mashirika kama Taula, mashirika kama TLS, wale wanawake wote ambao wana shida, tutaenda kuwa assist katika mambo ya kunyanyapaliwa na mirathi kama ulivyosema. Nadhani hiyo ndio itakuwa step ya kwanza, kwamba nitakuwa ready pale ninapohitajika na haya mashirika kwenda kuhakikisha kwamba haki za wanawake zinapatikana.
Nakushukuru sana na hongera sana. Na naomba nizungumze tena bado, maana wako wengi, wako 166. Na mimi nitajitahidi kadiri ambavyo nitaweza kuwafikia. Brother, kwanza hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Wakili Moses Ndunguru.
Nilifikiri utasahau neno wakili.
Siwezi kusahau kwa sababu ndio nafasi ambayo nimepewa leo, kwa hiyo lazima ninavyotamka jina langu niitaje kwa mimi.
Uanze na neno wakili. Wakili Ndunguru, na swali moja tu kwako, nisikuchoshe leo, sitaki kuwachosha mawakili. Sasa kuna hiki ambacho watu wanaamini hivi sasa. Kwa mfano sisi waandishi wa habari unaweza ukaenda ukawa mtangazaji. Mtangazaji sio lazima ukasome, lakini mwandishi wa habari lazima ukasome. Sasa na wengi wanaokwenda huko wanakwenda wakiwaza tu pesa. Naona pia linaanza kuibuka kwenye kada yenu ya wakili. Wewe unakwenda kuwa wakili pesa ama wakili mtu wa kupambania na kupigania haki za watu?
Kwanza lazima niweke wazi tangu mwanzoni kwamba Kada hii ya mawakili ni kada ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, na sisi mawakili kazi yetu, sisi ni maafisa wa mahakama. Mahakama kazi yake ni kutoa haki. Kwa hiyo sisi kama maafisa wa mahakama tunatakiwa kuisaidia mahakama kufikia uamuzi wa haki na kwa haraka. Kwa hiyo ishu ya pesa ni ishu nyingine, lakini swala kubwa ni kuisaidia mahakama iweze kufikia maamuzi kwa haki na kwa haraka. Ishu ya hela ni ishu nyingine, kwa sababu mtu anapofanya kazi ni kweli lazima apate hela, lakini tunachotanguliza mbele ni kuisaidia mahakama iweze kufikia maamuzi ya haki kwa wakati.
Mimi nakushukuru sana na hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, na ninakwenda kuzungumza wako wengi waliofika katika eneo hili leo, si tu wahitimu, lakini pia wapo ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia wapo wazazi wa wahitimu ambao wamefika hapa. Nazungumza na mzee wangu mmoja hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Martin Ngwembe.
Ni mzee wa baba yake na wakili nani?
Wakili George Martin Ngwembe.
Ndio, pengine umekuwa sijajua hasa kwamba wewe ulisoma nini, lakini unawatazamaje mawakili namna ambavyo wanakuwa wanashughulikia kesi mijini na vijijini?
Mimi ninachofahamu mawakili ni sehemu ya kuwasaidia jamii wasioweza kusimama mahakamani na wasiojua haki zao mahakamani. Wao wanaweza kuwasaidia kupata haki zao mahakamani. Na kama haitoshi, sehemu ya uwakili ni sehemu ya kusimamia haki, na haki ikisimama sawasawa italinda utulivu wa kijamii. Maana kama mtu unajua kabisa haki yangu imekwenda vizuri, huna sababu ya malalamiko na manunguniko katika jamii. Lakini kama haki haiendi vizuri, utabaki unanungunika na watu wanatengeneza madonda ya tumbo na kufa mapema. Ndio ninachofahamu.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu.
Ndio, asante.
Naam. Mtazamaji, tumekuwa hapa ambapo kama unaweza kuona bado watu wakiendelea kupiga picha za kumbukizi huku ambako ndiko ilikuwa ni sehemu maksusi kabisa ambako jaji mkuu wa mahakama, jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amekuwepo hapa kwa ajili ya kuwaruhusu mawakili wapya 166 kwenda kutetea haki za watu, kwenda kuitetea haki na kuisimamia haki katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Watetezi TV na sisi tumekuwepo hapa, maana kazi ya utetezi pia ni haki ya kila mtu kutetewa. Basi kwa niaba ya timu nzima ambayo tumekuwa hapa, Hilda Ngatunga akiwa nyuma kamera hapo, lakini Loveness Muhagazi akijaribu kuniambia niende wapi. Mimi naitwa Leonard Mapuli, hii ni Watetezi TV. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu, utapata masuala mengi ya kiuweledi yanayohusiana na masuala mazima ya haki za binadamu pamoja na mambo kede kede. Na kushukuru sana na endelea kutazama Watetezi TV. Asante.